Bwana mtazamaji wa FGA TV, ni kukaribishe tena kwa moyo mkunjufu ndani ya kipindi chako cha Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa, mtangazaji wako wa zamu kama kawaida, na kubwa zaidi katika upande wa kimichezo siku ya leo tunaenda kuiangazia Simba na Yanga ambao kwa siku ya kesho wikendi wanaenda tena kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini kitatokea na kipi kitaendelea wakati Simba akiwa ameshakata tamaa ya kuendelea katika michuano hiyo, huku Yanga anajiuliza je, ataweza kupenya katika hatua ya robo finali. Nitakuwa na Ahmed Ali ambaye mchambuzi wangu wa siku zote anahakikisha wewe unapata taarifa zote kiundani. Lakini kimataifa bwana, tutaenda kumwangazia nyota wa dunia wa mpira wa miguu Cristiano Ronaldo ambaye yeye kwa sasa maisha yake ndani ya klabu yake ya Al Nassr kuna namna kama hayaendi sawa. Kipi kinatokea na kipi kimejiri? Endelea kusalia nasi, tunarejea. Kama nilivyokujuza mtazamaji wa FGA TV, mimi ni Neema Kayugwa, lakini niko hapa na Ahmed Ali ambaye atahakikisha unapata taarifa zote kiundani zaidi, na bila kuchelewa katika habari zetu za hapa ndani kitaifa, tunaenda kuangazia hawa majanti wa ligi kuu Tanzania bara. Tunaongelea Simba pamoja na Yanga ambao siku ya kesho bwana wanaenda kujiuliza tena katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kipi kitatokea. Tukianza kwa haraka haraka na taarifa ya Yanga bwana, tayari wenyewe wameshawasili katika nchi ambayo watacheza mchezo wao unakuwa ni watano, unakuwa ni watano dhidi ya FAR Rabat.
Yeah. Kundi B.
Tunafahamu mchezo wa kwanza FAR Rabat walipoteza pale Zanzibar.
Yeah.
Kipi kitatokea katika mchezo unao huu wa kesho na kipi Yanga wakifanya ili kuwini au kufanya vizuri na wafikie yale malengo ambayo walijiwekea katika hatua ya robo finali?
Kwanza kabisa mimi sina mashaka na klabu ya Yanga katika kupata matokeo ugenini, huwa wanakuwa na historia nzuri, wanaweza kubadilisha ubao kokote, hususan wanapocheza ugenini huwa wanajitoa sana. Hata ukirejelea mechi zao za mwisho, ulirejelea ile mechi na Mamelodi ya ukija kuangalia walikuwa ugenini, lakini wanakuja kutoka kwa mambo tu ya mpira Kiafrika. Lakini kuja kuangalia na mechi ya kesho hiyo na FAR Rabat, ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, mechi ambayo itakuwa na, kwa maono yangu, itakuwa ni mechi ya kupishana 50%, kila mtu akiwa anahitaji ushindi.
Yeah.
Ukija kuangalia katika kundi B, wote FAR Rabat na Yanga wote wana alama sawa, wote wana alama 5-5. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ni mechi kila mtu anahitaji pointi 3 muhimu ili kujihakikishia kwamba anafuzu kwenda hatua ya robo finali. Lakini kuja kuangalia Yanga wataingia kwa kumheshimu mpinzani kwa sababu yeye anakuwa kama mgeni, sio anakuwa ni mgeni katika mchezo wa kesho. Na ukija kuangalia hata katika range, katika daraja, FC FAR Rabat huwezi ukailinganisha na Yanga katika uzoefu wa kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa FAR Rabat ana uzoefu mkubwa, anajua kuhandle kucheza na pressure katika mechi kubwa, ana uwezo pia kuamua matokeo muda wote, saa yoyote. Kwa hiyo Yanga sasa wasijisahau, wasije wakaingia na ile nadharia ya ile goli moja walioshinda akiwa Zanzibar kwamba huyu tunamweza. Mwarabu ana tabia ya utofauti wa wenzetu katika mpira ni science. Tayari anajua mchezo wa kwanza alikosea wapi, asawazishe wapi, mwenzangu mpinzani anacheza. Kwa hiyo kuna wenzetu wana tekniki kubwa sana ya kumsoma mpinzani wao kulingana na mechi moja tu anaokutana nao. Kwa hiyo anajua kabisa awamu ya pili tukikutana, huyu madhaifu yake yatakuwa wapi, ubora wake utakuwa wapi, na njia gani tutumie sahihi ya kuweza kupita ili tuweze kupata ushindi katika mechi hiyo. Kwa hiyo kinachotakiwa Yanga waondoe ile nadharia walioingia nayo katika mechi ya kwanza katika kule jijini wapi Zanzibar. Kwa hiyo wafute ile nadharia, waingie kama wanaenda kutafuta tena goli lingine au mechi nyingine. Ule ushindi kwanza waweke pembeni, waingie wakiwa na matumaini kwamba waweze kuzuia pia na kushambulia kwa kushtukiza ili waweze kupata goli, kujihakikishia pointi 3 kuzimiliki rasmi ili kujiweka katika nafasi nzuri na kumwacha FAR Rabat abaki katika pointi zake 5 pale pale.
Tuje kwa mpinzani wao ama tuje kwa hasimu wao hapa ligi kuu Tanzania bara ambaye ni klabu ya Simba. Yeye kuna namna kama watu wameshamkatia tamaa, tuseme watu wote, hata ukiangalia baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba tayari wameshasema wanajiandaa katika msimu ujao. Simba anaenda kucheza mchezo wao pia watano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mechi tano au mechi nne, ni ajabu sana kwa klabu ya Simba kukusanya alama moja kutokana na ukubwa ambao amekuwa nao katika hii michuano, nafasi ambazo alikuwa anazipata.
Yeah.
Siku ya kesho pia anaenda kujiuliza katika mchezo wake wa tano atafanya nini, hata kama Simba ameshatoka au ameshaaga haya michuano, kwa sababu hata akishinda mechi zake zote mbili Anakuwa na pointi 7 wakati wenzake wanasubiria tu sare au ushindi mmoja ili waweze kujihakikishia kushinda. Ukiangalia nafasi aliyoko bado sana, yani kama mgonjwa, yani kwa kumkatia tamaa.
Yeah, ni kweli yani.
Unamwongeleaje Simba kwa nafasi aliyopo na tuseme michuano hii kwa ujumla Simba alikosea wapi?
Kwa kawaida tunasema ndio maana hata wahenga huwa wanasema kunguru kumwangushia kinyesi binadamu sio kwamba ana shabaha. Ya, uwaga ni inatokea tu bahati mbaya au unakuta ni amebahatisha tu, sio kwamba eti ndo ana shabaha. Hapana, ndio kitu kinachowakuta klabu ya Simba katika msimu wa 2025-26 ukizungumza katika mashindano haya ya kimataifa. Yaani ni wameingia na upepo mbaya, na ukija kuangalia katika kundi wao ndio wanashika mkia. Wanashika nafasi ya mwisho kabisa pale, wanafunga nafasi ya nne wakiwa na alama yao moja michezo minne, na kesho wanaenda kupiga mchezo wao wa tano wakijihakikishia kwamba huenda watakusanya pointi ya kesho, itakuwa wakishinda kesho watakuwa na pointi 4. Na viongozi au watu hata mashabiki, wanachama, watu wa klabu ya Simba na baadhi ya wapenzi wa mpira wa miguu wanaona hadi sasa hivi Simba sasa imeshafika katika tuseme, yani imeumaliza mwendo.
Yeah.
Lakini ukija kuangalia bado mpira una maajabu yake, na wanasemaga adui yako mwembe njaa. Kwa huenda kuna eleza likatokea. Mpira ni mabadiliko, mambo yanabadilika. Watu wanaweza kujenga historia ya ajabu afu watu tarajia. Huenda inaweza ikatokea, huenda, lakini yani kama asilimia ni 30. Yeah. Kwa sababu hapo Simba anamuombea sana dua yake, yani watu wanamuombea dua mbaya ni Simba anamuombea experience.
Sawa.
Kama atapoteza michezo yake miwili yote iliyobakia, basi Simba ana nafasi ya kupita. Lakini kama Experience atatoa sare tu katika michezo miwili iliyobakia, basi Simba atakuwa changamoto kupita na safari atakuwa ameimaliza hapo.
Sawa.
Lakini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa kutoshana nguvu. Simba amefika tangia juzi ya jana, wameanza mazoezi madogo madogo. Ukiangalia kikosi chote kipo fiti. Majeruhi ni yule mmoja tu Wilson Nangu ambaye ndio hatohusika katika mchezo wa kesho baada ya kuumia katika mchezo uliopita. Pia na pamoja na Kagoma, japokuwa taarifa zilitoka kwamba anaendelea vizuri, hatujajua kama kesho ataanza au la, lakini mchezaji ambaye hatuanza moja kwa moja katika kikosi ni Wilson Nangu.
Yeah, sawa. Sawa.
Bado changamoto ya mguu imekuwa inamwathiri, bado yuko anaendelea kufanyiwa matibabu. Lakini mchezo wa kesho Simba ameenda na full squad na anazitaka pointi 3 kwa hudi na uvumba.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo utakuwa mchezo bora, mchezo wa kishindani, na licha kuwa hana nafasi ya kufuzu katika hiyo robo finali, lakini pia mchezo wa kesho akishinda utakuwa na umuhimu mkubwa sana kujihakikisha kukusanya zile pointi za CAF na kujiwekea katika vilabu bora Afrika.
Sawa. Sawa, mtazamaji wa FGA TV, tumeongea mengi kuhusiana na Simba pamoja na Yanga, lakini pia tumeangazia michuano mbalimbali. Lakini ukiangalia Simba na Yanga wamekuwa ni moja ya timu bora katika michuano hii. Ukiangalia Yanga ameanza vizuri, lakini Simba kwa msimu huu ameonekana kama ameanguka tayari. Lakini mtazamaji wa FGA TV, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni upande wa kimataifa zaidi. Katika upande wa kimataifa bwana, tunaenda kumwangalia nguli wa soka barani, amini nguli wa soka barani duniani kote niseme bwana, barani Afrika inakuwa ni uongo. Ronaldo bwana amekuwa ni moja ya watu ambao bwana tunafahamu amecheza ligi mbalimbali barani Ulaya, lakini pia amecheza katika michuano mikubwa, ukiangalia kombe la dunia, ukiangalia Euro huko amecheza, lakini kwa sasa bwana Amadi yupo katika kikosi cha Al Nassr nchini Saudi Arabia.
Yeah.
Lakini kwa taarifa zilizopo kwamba haendelei vizuri na klabu yake, kwa maana maelewano yamekuwa ni hafifu, ukizingatia ukubwa wa Ronaldo, treatment ambayo anapewa na vitu ambavyo vinasemekana, imekuwa ni kama kumkosea heshima. I mean, hivi mchezaji ukiwa na status kama Ronaldo unatakiwa uchukuliwaje?
Kitu kimoja kinachomkumba Ronaldo ni changamoto kubwa ni ile status aliyokuwa nayo. Na wanasemaga muda mwingine yani ng'ombe, kama wewe ni ng'ombe hutaki kushindana na pembe zako, yani pembe zako ziko, yani zibebe ni zako, kwa hiyo zisikupindishe sana. Kwa na changamoto kuja kwa Ronaldo na klabu yake Al Nassr ni katika swala zima la kifedha, uendeshaji wa fedha, mgawanyo wa fedha katika klabu, pia na tetesi za usajili katika klabu ya Al Nassr, kwamba inaonekana katika hili shirika ambalo linatoa sana sana funds katika vilabu pale Pro League ya Saudi Arabia, IPF, ya PIF, Public Investment Fund, ambayo sasa ile inaonekana kama Public Investment Fund kwa mujibu wa baadhi ya vyombo ambavyo vilimnukuu bwana Cristiano Ronaldo kwamba huenda ile Public Investment Fund Inawanufaisha sana baadhi ya klabu za pale Saudi Arabia kuliko Al Nassr.
Al Nassr.
Kwa hiyo ndio maana amepelekea hata Al Nassr kulega katika kufanya usajili, kuongeza wachezaji wenye ubora zaidi katika klabu ya Al Nassr, ambayo hao wachezaji wenye ubora wanaweza kumsupport yeye Ronaldo kufikia katika ile hatua yake anayohitaji ya kufikisha labda katika malengo fulani, na unajua ni mshambuliaji.
Wachezaji ya.
Kwa hiyo anahitaji watu usaidizi mkubwa sana ili wakumpikia na kufanya yeye aweze kutimiza yale malengo yake ya ufungaji. Kwa hiyo sasa kinachotokea katika klabu ya Al Nassr inaonekana kama haina uwezo au inakosa fund ya kusajili baadhi ya wachezaji kulingana na vikwazo vya nje ya klabu. Huenda sana sana inahusisha hiyo Public Investment Fund. Na ndio maana hata ukija kurejelea hadi sasa hivi Ronaldo katika washambuliaji katika ligi ya Saudi Pro League ndio anaongoza ya katika wafungaji. Na ukija kuangazia japokuwa sasa hivi Al Nassr inashika nafasi ya pili, Al Hilal, Al Ittihad yani inaongoza ligi hadi sasa hivi. Al Nassr akiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyokuwepo baina ya Al Nassr na Ronaldo ni mgogoro katika maslahi ya fedha. Na sio kwamba labda anadai mshahara, yani inaonekana kwamba Al Nassr wanashindwa ya inaonewa.
Kama anaona inaonewa hivi.
Kwa hiyo ndio maana ukirejelea baadhi ya mechi yake ya mwisho ya kukutana na Al Azza hajacheza Ronaldo, aligomea kucheza ile mechi. Kwa hiyo na mechi inofuata ya Al Ittihad, sasa hatujajua kama atarejea kikosini kucheza au japokuwa taarifa zinazungumza kwamba tayari yuko kikosini na ameanza na mazoezi, lakini hatujajua kama atacheza katika mechi inayofuata.
Na Al Ittihad.
Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo, kulingana kwamba huenda kwamba Al Nassr kuna sehemu inaonewa na watu hawataki kufuata haki, au baadhi ya taasisi ambazo zinasimamia mpira wa miguu katika ligi Saudi Pro League huenda hazizingatii au hazikizi maslahi kwa watu wote kwa 100%.
Tukimalizia kwa sekunde chache, nataka unijibu swali la kizushi hili.
Yeah.
Ikitokea Ronaldo ameondoka ndani ya Saudi Pro League, ni ligi gani unatamani arejee na klabu gani unatamani arejee?
Kwa sasa hivi bana, kwa umri aliokuwepo nao Ronaldo, ukija kuangalia ni aggregate ya miaka 40. Ya kwa mtazamo wangu mimi, kama atatoka pale Saudi Arabia, ligi ambayo itamfaa zaidi kwa sasa hivi aende ligi kama ya Korea, ligi ya China. Yani ligi ambazo kwanza kabisa hazina pressure kubwa ya, alafu pia ni ligi ambazo zinakupa wewe muda kurelax, pia na kufanya kutimiza malengo yako mbalimbali. Pia itamrahisishia hata yeye kwenda historia nyingine ya kucheza ligi tofauti tofauti kuliko ni kurudi tena nyuma, si England PL kule, sijui aende tena labda La Liga, yani inakuwa tayari alishapita huko. Kwa hiyo sasa hivi anachotakiwa kulingana na umri wake, na sasa hivi kule tayari kuna damu changa zipo nyingi, watu wapo on fire. Kwa hiyo sasa hivi anachotakiwa yeye kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa kama ataona basi Saudi Arabia kume hadi hapa alipofikia sasa imefika tamati, kwa ligi ambayo inaona sahihi kwa kwenda, ligi ya Korea iko vizuri, ya anaweza akaperform vizuri, ligi ya China iko vizuri pia, na ligi ya nani ambao sasa hivi pia iko vizuri zaidi pia ya ligi ya Marekani au Japani.
Marekani. Ametaja ligi nyingi na ukizingatia mtazamaji wa FGA TV ni mengi ambayo tumeongea bwana. Kufika hapa si hatuna la ziada. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, mtangazaji wako wa zamu, lakini nilikuwa na Ahmed Ali ambaye kakupitisha kwenye taarifa zote kiundani zaidi. Tuwatakie heri klabu ya Simba pamoja na Yanga katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hadi wakati mwingine.